Mie namshangaa sana Ahmed anakuwa mwoga mwoga. Mtoto wa kiume hutakiwi kuwa mwoga mwoga, ni lazima ukabiliane na kila tatizo ambalo unakutana nalo. Ishu ya bonasi ndiyo naona watu wanaikuza kuza, ila sisi bonasi tumeanza kupewa tangu tumeanza msimu na mkuu wetu wa mkoa. Timu ikitoa sare ni milioni 5, ikishinda ni milioni 10. Lakini kuelekea mchezo wetu dhidi ya Simba amewiwa kutuongezea dau la milioni 50. Kwa hiyo imekuwa kawaida yetu kula na kunywa na mkuu wetu wa mkoa wa Tabora. Mwisho kunukuu.
Siku zote Ahmed Ally amekuwa ni muoga sana, afu nashangaa kule mtoto wa kiume, sio kwa nini muoga anakuwaga muoga muoga sana, ni anaogopa mno yani. Alafu sasa mwanaume unaogopaje? Yaani mwanaume unatakiwa kuogopa, unatakiwa kukutana au kukabiliana na kila silaha ambayo utakutana nayo. Kimsingi niseme tu kwamba ishi ya bonus nafikiri watu wanaikuza tu, ambayo yani wanakuza bila sababu za msingi. Na sisi Tabora kupewa bonus sio mara yetu ya kwanza na kuahidiwa bonus sio mara yetu ya kwanza, kwa maana kwamba hata msimu uliopita wakati timu iko kwenye playoff tunacheza inataka kushuka daraja, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora Kocha Chamatiku alitoa bonus kwa wachezaji, akawaambia kabisa kwamba kama mtafanikiwa kubakiza timu ligi kuu basi nitawapa milioni 50. Na kweli kile kitu wachezaji walikifanya. Nafikiri hata namna ambavyo wachezaji walikuwa wanacheza na wapinzani ambao tulikuwa tunakutana nao walikuwa wanacheza in fair play. Hakuna mchezaji ambaye labda alikabwa koo, alikabwa shingo, alikatwa mguu, labda alitaniwa jezi, hapana.